MLG TV, la référence pour rien manquer de l'actualité de chez nous.
Okay, vraiment inaonyesha kuendelea tuko ba fidèle kwa mtoto wetu Mbuto, tuko ba fidèle, tuko ba ministre, tuko ba Mbuto, tunajifunga depuis na leo hii sasa anaingia avec drapeau yake ya UDPS, chama tawala, chama cha presidenti wetu wa nchi. Anaingia sasa Monsieur Mbuto, Mbuto Kumbuka, anaingia sasa, tuweze kufurahi, tuweze kumpokea kwa shangwe na vigelegele mtoto wetu Mbuto, Mbuto anaingia.
Viva! Watoto wa Mulumba mupo? Vijana wa Mboto Nzenze mupo? Kwa majina anayeongea ni Mama Chance Bini Stober, Mama Ligue des Femmes dans les sections de Fizi. Tunakaribisha mtoto wetu kama vile mtarajiwa mbunge tarafa letu la Fizi, Papa Mboto, leo tuko naye hapa. Oh! Muna kiu kuona Papa Mboto? Kama tuko na kiu tupandishe kwanza mikono ya salamu kwake. Papa Mboto Zenze ndio mtoto ambaye anakuja hapa leo, na alisema hawezi lala bila kusema neno moja kwa watoto wa tarafa la Fizi, na ni naye anao wasihi sana watoto wa Fizi tujienrôle kwa makini, na tukishajienrôler pale ndipo tutachagua watoto ambao wanaamu na wana uchungu ya Fizi. Watoto wa Fizi mupo? Haya, tunamkaribisha Papa Mboto kwa neno fupi juu ya watoto wa tarafa la Fizi. Merci.
Watoto wa Zibanka mupo? Kweli mimi nasikia nafurahi sana sana na mapokezi yenu. Mapokezi yenu inanionyesha kama mimi ni mtoto wa hapa, mzaliwa wa hapa kabisa. Msiwaze kama mimi niko mtoto wenu peke yenu. Nilifunga safari tangu busubuhi Makobola, watu walikatala nisipite. Nilitoka Makobola nilifika Mkwezi, watu walikataa, walifunga njia. Kutoka Mkwezi nilifika Mboko, watu walikataa. Nilifika Sanza, watu walikataa. Manake ilikuwa grupe ingine inatoka Kenya, watu walikuwa wengi wengi, hata mimi nilijihisi kupendwa kwetu. Nimependwa sana. Sasa nimefika hapa, nimeshtushwa. Nawapa pole sana kwa muda mliochukua kwa kuningoja. Huo ni upendo mkubwa sana tena sana tena sana, na mimi nawahakikishia kama nitaendelea kuwarudishia upendo huo huo tu. Ninataka kumaliza na kusema, kwa maana muda ni mdogo, nyinyi ndo mna decision yetu sisi, mwe wenyewe mnaona tu, hapana hata siku moja kupana nafasi ya kudanganyiwa tena. Kamata decision nzuri na tuangalie gisi tunaweza kusonga mbele na territoire yetu ya Fizi, kwa maana inabakia nyuma. Nataka niwaambie kitu kimoja. Fizi, kama mimi nimekawia, uniambie fasi ya kutoka Mboko mpaka hapa iko 40 km.
40 kilometre mimi nafanya masaa 7. Ni ajili ya barabara. Na sisi hata tujiite tuko mabunge leo, hakuna mbunge iko tayari kwa kuweza kutengeneza barabara. Tusiambiane uongo. Lakini tuko hapa kwa kutetea yale ambayo ndugu zetu wanatutuma twende kuongea, na ni yale tutaongea. Nataka kuambia mfanye decision nzuri. UDPS hii, UDPS viva! Nawaambia hivi, tuna vitu viwili sana mu territoire ya Fizi vinatusumbua. Problème ni barabara na umeme, angalia. Na mimi nataka kuwahakikishia hivi, hivyo vitu vinatoa ni serikali, na sisi kama vile wabunge ambao mtatuma kule kwa serikali, nawaambia kama nyinyi ndio mtatupatia nguvu. Kitu nitawaambia hakika, mkubali hili jambo ni ushauri. Ninataka kuwaambia hivi, mkamate mupatie UDPS, mupatie president wetu son excellence, munamjua mwe peke beton, tumpatie siège zote za Fizi, alafu sisi tutapata nguvu ya kwenda kuomba. Tunasema kama tukipata siège ine, kwa maana ku territoire ya Fizi tunapewa ine, na tukiji enrôler sana tunaweza kupewa tano, na tukipewa ile tano, mimi nawaambia tuko déjà tunapewa ministère. Sisi hatupendi ministère, tutakataa. President atatuuliza mnakataa ministère, mnahitaji nini? Tunahitaji ututengenezee barabara. Tunaweza kuipata wandugu. Tupige makofi kidogo. Hii ni siri nawaambia wenzetu wa mbele, sio asema wenyewe ni mabumbafu, hapana. Sio asema wenyewe ni mabumbafu, lakini walikosa hiyo siri, walikosa siri ya kusema kuambia population kama tupatie gouvernement en place, tuipatie siège zote. Alors, hii ni siri nawaambia kabisa, kama tunakamata décision ya kupatia gouvernement en place hii yenye inatuongoza parti ya UDPS, tuipatie siège zote ine, tutapata nguvu ya kwenda kwa president na tutakuwa réussi. Ninataka kuambia hii mandat hii inaisha. UDPS territoire ya Fizi ilikuwa na siège moja tu. Alikuwa honorable Musambia, angeweza kusema nini peke yake? Nguvu hakuna. Sijui kama mlikuwa mnajua ile, alikuwa peke yake. Mniambie wengine mtu wa UDPS alitoka territoire ya Fizi ataongea nini? Lakini nawapatia siri, nawaambia chukueni siège zote muzipatie UDPS, alafu mwambie UDPS president, tafadhali sana ni barabara, atufungulie barabara itoke Kamanyola mpaka ifike province ya Tanganyika, Kalemie tu, tutatembea vizuri. Nataka kuwaambia kama bana baba bondo leo niko serious. Nataka kuwaambia hivi, tunachoshwa, tunachoshwa, twachoka uno bwana mtenda mtendebe, twachoka na kila lusuku beruta muna maraka ole mwenda wande wani bombembe ana akili ole ole na betu tukibo cha betu batu binge bile bike la aloro betu wange to sibo chubembe mbembe ana akili ekele kwe na ole enge etu. Wengine wanasema hivi, oh, mubembe aonake mchana, mubembe dabona zuba, tunakoka wa kulala. Hiyo ni vitusi, sio vitusi vya kuuma, lakini ni vitusi vinataka tuamuke, tuache kusinzia wabembe, tusirike. Ingine inatuambia sema sisi ni wa 40. Juu hapa nikiwaambia mfanye délégation mnipatie mtu mmoja nitaenda kuongea naye hapa, haitawezekana, mtaleta watu 10. Jua tusikilizanake. Kwa hiyo tutoshe hivyo vitu, vinatutia mwili baridi sana kuambiliwa mbembe ana akili na sie tuna akili. Kwa nini mnaambiliwa hivyo? Tunaendelea kudanganyiwa tu ya nini? Nataka kusema hivi, nyinyi walio hapa, wamama wako hapa, wamama mupo? Wababa wako hapa, wababa mupo?
Munapotutuma Kinshasa, mjue nyinyi ni wazazi na nyinyi ndio mnafanya siasa ya kugawua wabunge wa territoire ya Fizi, ndio kwa maana hawapendani. Ni bongo wanapendana? Hawapendani ajili yenu nyinyi. Hata niwaambie neno, kama mbunge mlimuona kama huyu tumemtuma huko hakufaulu, tumemtuma hakufaulu, ukweli unatia mtu wazi. Muhite mumwambie baba, wewe tena unakuja, hauwezi kuachia na ndugu yako naye kwanza apime, hiyo itakuwa sawa. Mkimwambia ataitika. Roho yako inakwambia huyu bana tena nakuya maraba tutamvote, lakini akikupatia $50 unaikula wewe, ndio unaanza kuhubiria watu, wewe bana tumpime tena kwanza. Hapana, kamata sio banasema mbabeme bamotenda bino mbengo mwana wa mwami, mbengani mwana wa mwami, wote ni watoto wenu. Ukimtia chini, mpe shauri, mwambie kashitangole atutango pema unounge. Sidhani kama huyo mtu atasirika, hawezi kusirika. Lakini nyinyi ndo mnaenda masikio, mnaenda tu batu bale ovote batu bale, huyo mtu tena mara atakuja kupata haya aje akose, inakuwa fitina. Kwa hiyo mtuambieni, mimi niko hapa, niko na ngoja kuja hapa, nitakuja mkampeni, hatuko mkampeni, lakini mkaona kama sifai, mniambie haufai. Niko mtoto hapa, nitakataa kwetu, nitaendelea kuja tu, nitawauliza mnataka wakati gani? Nasema acha imanda ipite hiyo ingine, nitangoja manda ikawi yake. Mtuambie, msiko mnatugawa kugeuka bwana ebembe sauti inaenda depuis Makobola. Ndio maana nataka kuwaambia ni nyinyi mnatugawa, mtutie pamoja, tupendane, tuendeleshe Fizi yetu, kwa maana mkiendelea mambo kama hayo, ninakuambia Fizi itaendelea kuwa nyuma, kuwa nyuma. Na hivyo ndio vitu vinafanya sisi tutukaniwe mbembe ana akili. Ukipewa $50 nini, yuko na kundi lake, ataenda kukutana nao kule, namuuliza namna gani kule ulienda, sema wale wale ni pesa tu. Che pesa ino usifanya watu akili ilo maandamano. Mwe peke ndio mnafanya tutukaniwe. Lakini balisemaka naye wewe lobi kila usiku na wewe lobi elobi wesa ngalo msuka shile bintu. Ashile meso mulamuke tutoshile mai mubembe tabona zuba tuone sasa mlabo motanda tobomona. Nyombembe shimomona. Mbembe shimomona. To okay. Jameni, nataka kuambia mwache nipumzike. Kesho wale ambao wananifurahia waje hapa wanishindikize, twende kwanza tuje enrôler, alafu tutaongea tena cha kwetu. Asante sana.